And the family of Daniel Kakai, a young man who lost his life while receiving treatment at the Bungoma County Referral Hospital after he was shot by police officers on Tuesday during the Gen Z protest in Bungoma, is now crying for justice. Our reporter Nancy Gishuya reports.
The Gen Z anti-finance bill protest on Tuesday 25th in Bungoma town was peaceful, but as soon as the MPs passed the finance bill, things turned into violence. Daniel Kakai, a Form 1 student at Siritanyi Secondary School, was among those that got on the wrong side of the things, and now his death has brought sorrow to the community. This is the family of Daniel Kakai at Sinoko Estate in Bungoma town in a burial preparation meeting.
Mtoto wangu alikuwa mtulivu, ulikuwa ukimwambia kitu anakuambia nyanya, wacha nifanye, mimi sina mengi, munisaidie mahali niko. Mtoto wangu ameteseka, ameteseka sana. Hali walimpiga hapo hapo, ilikuwa shimo kidogo, na hii shimo walisema ingekuwa mbali ingekuwa shimo kubwa, karibu ingekuwa kubwa, lakini ilikuwa ndogo, ikatokea huku na amekufa kama amesikia uchungu.
Dan wakati alikuwa kwa hiyo harakati ya kukimbia, Dan anasema alishtukia tu risasi imempita ndani na damu inamwagika.
The family is now calling upon the relevant authority to intervene to solve the mystery of the death of their kin.
Serikali, mtu ambaye amepewa majukumu ya kulinda mwananchi, unatumia nafasi hiyo kuangamiza huyo mwananchi ambaye hajajihami kwa vyovyote, hana silaha kwa mkono.
Na kijana kama huyu anaweza pigwa risasi kwa sababu ya maandamano, nikawekwa question mark kwa malengo ya serikali ya kutumia nguvu kupita kiasi kuumiza vijana wetu.
The family is now calling on leaders and even well-wishers to help the family in order to successfully bury the young man.
Naomba kama itawezekana tupate Wasamaria wema waweze kutushika mkono na watusaidie twende tujenge nyumba, kisha siku ya Ijumaa tukaweze kumtoa Dan kwenye mochari.
Jana nilikuwa natarajia yeye anisaidie baadaye, na sasa sina nyuma na sina mbele. Naomba tu serikali yenyewe kushughulikie kusaidia.
In a joint interview with the media on 30th June, President William Ruto stressed his position that any police officer who broke the law in response to protest shall face the full force of the law.
I have made sure that there is no extrajudicial killing in Kenya. That's number one. Number two, when I came into office, I said, I want an independent police service.
Nancy Gishuya, Tandao TV.